Nimeshachoka kukaa kwenye mwili wa huyu mtoto. Unajua ni kesi ngapi wazazi wa huyu mtoto wanazitatua wakiamini yeye ndo anajiongoza. Nataka niuvue huu mwili, lakini mpaka pale Baba Karobo atakapopona. Kiberenge, naomba uniambie jinsi gani tunaweza kuingia katika ule msitu kuchukua dawa.
Ni vigumu kuingia kwenye ule msitu bila kutoa kafara, na sio kila kafara inafaa kutolewa ili mtu aweze kuingia katika ule msitu. Na inavyoonekana, ili dawa iweze kupatikana, Baba Karobo anatakiwa kuchinja, na ni lazima amchinje mama yake.
Kazi yako ulionipa nimefanya vizuri sana, lakini kuna shida moja. Kuna watu wananisumbua na watu ndio walisababisha Baba Karobo kuwa kilema, na mpaka tunavyoongea sasa nimewafungia ndani ya pete ya maajabu. Sina shaka na watu kwa sababu hawana nguvu yoyote ile, lakini unamtegemea mganga ambaye ana nguvu nyingi sana. Kwa nimekuja kuomba msaada wako. Je, hao watu ni waue au nisiwaue? Na endapo nisipowaua itakuwaje ukisaidiwa na mganga?
Yote uliyoongea najua kabla ya wewe kuniambia. Mimi sio mjinga wa kukupa kazi muda wote wewe uifanye. Kuna mipango naipanga ambayo wewe huijui. Na kuhusu hao watu pia usiwafanye chochote mpaka nitakapokuambia mimi.
Mtu ambaye namhofia ni mganga, asije akanizidi nguvu.
Wewe una nguvu nyingi sana, mganga hawezi akakuzidi hata kidogo. Na wala huyo mganga hawezi kukuzuru kwa lolote, mimi nikiwepo. Nitakusaidia mpaka mwisho wa hatima ya Baba Karobo.
Sasa mimi nataka nimsaidie Baba Karobo. Naomba nguvu ya kuingia katika ule msitu ili niweze kuchukua dawa ya kumsaidia Baba Karobo ili aweze kutembea tena.
Hayo yote tukutane katika kikao kijacho. Kwa sasa siwezi kukusaidia kitu.
Sawa mkuu.
Baba,
Naam binti yangu.
kila nikikutazama naona kama unapoteza tumaini lako la kupona. Maana hata ile furaha ulokuwa nayo mwanzoni siioni tena. Naona imeanza kupotea usoni mwako. Usiwe hivyo baba yangu. Baba, kuna msemo unasema hivi, mtafutaji hachoki mpaka apate jibu. Sasa baba, mimi ni mtafutaji kwako. Naomba nikutie moyo baba yangu. Sijachoka kukupambania. Nitahakikisha naipata hiyo dawa ili uweze kutembea tena baba yangu. Sasa mbona wewe unachoka? Kwa nini lakini? Baba,
Hapana mwanangu, mimi sijakata tamaa. Bado naamini muda wowote nitasimama tena. Lakini mwanangu, hizo ni hofu zako tu. Naamini mimi sijapoteza tumaini kabisa. Ya.
baba,
Unasemaje tena? Simekuambia si wazi mimi.
au mama yeye ndo anaochelewesha upatikanaji wa dawa? Maana simuelewelewi hivi. Naona atuletea mikosi kuipata dawa kabisa ili wewe uweze kutembea tena baba.
Kwa nini mwanangu Karobo? Mbona unasema hivyo?
Wakati natoka kucheza baba, nilimuona mama.
Yatakushinda kwanza wewe, ndo yaje kwetu sisi. Pole sana babangu.
Asante mwanangu.